Oye! Wafanyakazi oye! Siku ya Mei Mosi oye! Tanzania oye! Haya, naomba tuketi na tuwe watulivu, tumsikilize rais wetu.
Solidarity, mshikamano, wafanyakazi oye! Haya, mama oye! Haya, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi wote wa serikali, mawaziri, makatibu wakuu, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa wote, lakini pia nitambue uwepo wa mhimili wa Bunge ukiongozwa na Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na wabunge wote waliopo nasi hapa. Nitambue pia mhimili wa sheria au mhimili wa haki ukiongozwa na mwakilishi aliyeteuliwa kumwakilisha Jaji Mkuu, lakini na wote waliotoka kwenye mhimili huo. Nitambue uwepo wa Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi yuko nasi hapa, Katibu Mkuu Chama cha Mapinduzi, viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wa vyama vya siasa mliopo nasi. Lakini pia nitambue uwepo wa wenye shughuli, ndugu yangu Tumaini Nyamhokya,
Ndugu yangu Tumaini Nyamhokya, Rais wa Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi Tanzania, ndugu Wellington Chibebe, mkurugenzi wa Shirika la Kazi Duniani katika ofisi za Afrika Mashariki, waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa mashirika ya kimataifa, tambue uwepo wa viongozi wa vyama vyote vya wafanyakazi, lakini pia ndugu Pendo Burege, kaimu msajili wa vyama vya wafanyakazi na waajiri, ndugu Jane Nyimbo, mwenyekiti wa chama cha waajiri Tanzania, ndugu Susan Ndomba, mkurugenzi mtendaji wa chama cha waajiri Tanzania, viongozi wa taasisi za umma na sekta binafsi, viongozi wote wa vyama vya wafanyakazi mliopo nasi, wawakilishi, ndugu viongozi wa dini, ndugu wafanyakazi wenzangu, pamoja na wananchi kwa ujumla, wanahabari, vikundi vya burudani, mabibi na mabwana, mshikamano, solidarity, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aya, kazi iendelee na nini na mishahara ndio kilio chenu, si ndio? Shukuru Mola wetu mtukufu ambaye kwa rehema zake ameturuzuku uhai, afya njema na kutuwezesha kukutana hapa kwa ajili ya maadhimisho haya ya siku ya wafanyakazi duniani. Haya ni maadhimisho
Ni maadhimisho yangu ya pili ambayo nashiriki kama mgeni rasmi. Tena mara hii tunafanyia hapa Dodoma, makao makuu ya nchi.
makao makuu ya nchi.
Hivyo nitumie fursa hii kushukuru uongozi wa Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi nchini kwa heshima hii kubwa. Vile vile niwapongeze TUCTA na Ofisi ya Waziri Mkuu, Wizara ya Vijana, Kazi, Ajira na Watu wenye Ulemavu kwa maandalizi mazuri ya sherehe hizi. Nimejulishwa kuwa mwaka huu maadhimisho haya yanaratibiwa na Chama cha Wafanyakazi wa Serikali za Mitaa, yani TALGWU, chini ya Katibu Mkuu ndugu Rashid Mtima na mwenyekiti ndugu Tumaini Nyamhokya ambaye ndiye rais wa TUCTA. Lakini natambua pia mchango mkubwa wa mwenyeji wetu Mheshimiwa Anthony Mtaka, Mkuu wa mkoa wa Dodoma pamoja na secretariat yake, pamoja na wakazi wote wa mkoa wa Dodoma. Kwa kweli leo katika uwanja huu wa Jamhuri mambo ni moto. Hongereni sana. Niwashukuru pia wote wadhamini waliodhamini shughuli hii, lakini na wengine wote waliochangia kwa njia moja au nyingine kufanya maadhimisho haya yafanikiwe kwa kiasi hiki. Ndugu wafanyakazi wenzangu, kama mnavyofahamu, siku ya wafanyakazi huadhimishwa kila mwaka duniani kote ikiwa na lengo la kutambua na kuenzi mchango wa wafanyakazi katika maendeleo ya mataifa. Hivyo nami nitumie fursa hii kuwapongeza sana wafanyakazi wote wa sekta ya umma na sekta binafsi kwa jitihada na kujitoa kwenu katika kulijenga taifa letu. Bila shaka mtakubaliana nami kuwa maendeleo yote yaliyofikiwa tangu nchi yetu ipate uhuru yanatokana na mchango wa wafanyakazi. Na kwa namna ya pekee niwashukuru sana wafanyakazi wote kwa kuiunga mkono serikali yenu katika kuwatumikia wananchi na kuleta maendeleo nchini. Ndugu zangu, niungane na chama cha waajiri ATE, lakini pia ILO kwa kuwashukuru. Kwanza na washukuru kwa risala zao au hotuba zao nzuri walizozisoma, lakini niungane nao katika kuwatia moyo wafanyakazi kwamba waendelee kuzalisha, waendelee kuleta tija kwa maendeleo ya nchi yetu. Lakini niwahakikishie pia kwamba maoni na maombi walioleta mbele yangu leo tutayafanyia kazi ipasavyo. Kabla sijaendelea, nitumie fursa hii pia kutoa salamu za pole kwa vyama vya wafanyakazi na waajiri kufuatia wafanyakazi na waajiri waliopoteza maisha tangu tuadhimishe sherehe za Mei Mosi mwaka jana 2021. Mwenyezi Mungu apumzishe roho zao pahali pema peponi. Amen. Halikadhalika nitoe pole kwa kuwa hatukuweza kuepuka athari zilizosababishwa na changamoto kubwa za kidunia, hususan janga la korona, lakini na hivi karibuni vita vya wakubwa huko Ulaya. Na wahenga walisema mafahali wawili wakipigana zinazoumia ni nyasi. Ingawa ukweli ni kwamba kwa vita hii tumeumia nyasi, lakini na wakubwa wenyewe wanaopigana nao wameumia. Kwa hiyo kwenye hili sio nyasi peke yetu. Na kwa kweli majanga haya mawili yamesababisha ugumu wa maisha, hasa kutokana na kupanda kwa gharama za mahitaji muhimu ya wanadamu. Hata hivyo, pamoja na changamoto kadhaa tulizopitia ndani ya kipindi cha mwaka mmoja nilichokabidhiwa usukani wa nchi yetu, tumeweza kupata mafanikio makubwa. Mathalan, tumetumia shilingi trilioni 1.49 kutekeleza miradi mbalimbali katika sekta ya elimu, shilingi bilioni 234.41 kwa ajili ya miundombinu ya afya, shilingi bilioni 597 kwa ajili ya ujenzi na ukarabati wa barabara na shilingi trilioni 1.4 kwa ajili ya maji mijini na vijijini. Muhimu zaidi, tumeendelea kutenga fedha za kutosha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi yote mikubwa ikiwemo ujenzi wa reli, lakini pamoja na bwawa lile la Nyerere pamoja na bandari za Dar es Salaam, Tanga na Mtwara. Tumetenga pia fedha ununuzi wa ndege 5 ikiwemo moja ya mizigo, ujenzi na upanuzi wa viwanja vya ndege na mengine mengi. Ndugu zangu, hapa nimejaribu kutaja machache kati ya mafanikio mengi kutokana na ufinyu wa muda. Sijagusa sekta ya utalii, madini, ardhi, kilimo, viwanda, diplomasia, utawala bora na kadhalika. Lakini nataka mtambue kuwa mafanikio haya yote na mengine ni matunda ya jitihada zenu na serikali yenu. Na katika hili nazipokea kwa moyo shukrani na pongezi mlizozitoa kwa serikali yenu kwa ajili ya utekelezaji wa mambo mbalimbali ya maendeleo ya nchi. Pongezi zenu Zinatupa moyo na hamasa mimi na wasaidizi wangu kuendelea kufanya kazi kwa juhudi na kujitoa zaidi kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Waheshimiwa viongozi, ndugu wafanyakazi wenzangu, mbali na kutambua na kuenzi mchango wa wafanyakazi katika maendeleo ya taifa, siku hii hutumika kama jukwaa la utetezi haki na maslahi ya wafanyakazi. Vile vile kukumbushana juu ya wajibu wa wafanyakazi katika kukuza tija ndani ya nchi. Na hapa nimesikiliza kwa makini risala iliyosomwa na ndugu Henry Mkunda, Katibu Mkuu wa TUCTA, ambayo imewasilisha kauli mbiu inayosema mishahara na maslahi bora kwa wafanyakazi ndiyo kilio chetu na kazi iendelee. Kauli mbiu hii imebeba ujumbe muhimu unaolenga kuboresha maslahi ya wafanyakazi. Nafahamu ujumbe wa aina hii mmekuwa mkiwasilisha mara kwa mara katika maadhimisho haya miaka kadhaa, lakini leo mmeamua maneno haya ndiyo yawe kauli mbiu na nimewaelewa vyema. Kwa ujumla, kauli mbiu hii inabeba changamoto mbalimbali zinazowakabili wafanyakazi kama zilivyowasilishwa na kufafanuliwa na Katibu Mkuu wa TUCTA. Kwanza ni kuhusu viwango vya mishahara, ambapo ninakubaliana nanyi kabisa kwamba viwango vya sasa havikidhi mahitaji ya mfanyakazi pamoja na familia yake, hususan nyakati kama hizi ambapo gharama za maisha zimepanda. Ndugu wafanyakazi wenzangu, ili kuendelea kulinda maslahi ya wafanyakazi, ninatambua jukumu la bodi za kima cha chini cha mishahara katika kuishauri serikali kuhusu upangaji wa kima cha chini cha mishahara pamoja na masharti mengine ya ajira katika sehemu za kazi. Hivyo serikali imeshaunda bodi za kima cha chini cha mshahara kwa sekta zote, sekta ya umma na sekta ya binafsi, na tayari zimeanza kufanya tathmini ili kufanya maboresho ya kima cha chini cha mshahara kilichopo sasa. Kwenye jambo hili, naziagiza wizara zinazohusika na usimamizi wa bodi hizi kuhakikisha bodi zinawezeshwa ili zitekeleze majukumu yake kwa ufasaha na kwa lengo lililokusudiwa. Ndugu wafanyakazi, kuhusu suala la kodi katika mishahara, itakumbukwa kwamba mwaka 2012 kiwango cha kodi kilikuwa zaidi ya asilimia 18, lakini baada ya majadiliano kati ya serikali na vyama vya wafanyakazi kiwango kikashushwa hadi takriban digiti moja ya asilimia 9 kwenye kima cha mshahara kinachozidi shilingi 170,000. Na kuanzia mwezi Julai mwaka jana 2021, serikali ilivuka malengo ya makubaliano na kupunguza kodi ya PAYE hadi asilimia 8, na papo hapo kuongeza kiwango cha mshahara kinachokatwa kodi kutoka shilingi 170,000 hadi shilingi 270,000. Imani yetu kwamba kitendo hicho kimepandisha kiasi fulani cha fedha katika mishahara ya wafanyakazi. Hatua hii imewezesha kuongeza kiwango cha mshahara kama nilivyosema kinachobaki kwa mtumishi, yani net salary, na hivyo kuboresha maslahi yake. Pamoja na hatua hizo, serikali imechukua hatua nyingine kadhaa za kuongeza pato la mfanyakazi kama ilivyoelezwa na walionitangulia kusema, lakini hasa Katibu Mkuu na Rais wa TUCTA. Lakini mimi nataka niseme na niseme ni kwa kiasi gani serikali imejitoa kupandisha kipato cha mfanyakazi. Nilisema pale Mwanza na nakubaliana na Katibu Mkuu wa TUCTA kwamba mimi ni mama na mama ni mlezi, na kwa maana hiyo ilinisukuma kuchukua hatua zifuatazo mwaka uliopita wa fedha. Moja, kama nilivyosema, kupunguza kiwango cha PAYE, ile kodi ya mshahara, na kwa punguzo lile serikali ilisamehe kukusanya kiasi cha bilioni 14 milioni 178 ambazo zilibaki kwenu wafanyakazi. Lakini pia tuliongeza umri wa bima kutoka miaka 28 wa watoto hadi 21.
Na katika kipindi cha mwaka mmoja tumesajili watoto 65,353 ambao kama wangelipiwa matibabu yao wazazi wangetoa bilioni 3.7 kulipia matibabu yao, lakini serikali imewapokea mzigo huo na kufanya kipato kibaki kwenu. Tozo ya 6% ya elimu ya juu pamoja na tozo ya adhabu kuchelewa kulipa ya 10%. Tozo ya 6% Aya, lazima tuheshimu mila na desturi zetu, si ndio? Aya, wafanyakazi oye! Nilikuwa naongelea ile tozo ya 6% ambayo kwa kuisamehe mwaka mmoja serikali imesamehe bilioni 50. Lakini papo hapo mnafahamu kwamba kwenye hili suala la elimu ya juu kulikuwa kuna madeni chechefu yanayofika trilioni 1.1, nayo serikali iliamua kuyafuta. Kwenye hili serikali hapa imesamehe trilioni 1 Bilioni 168. Lakini pia tulipandisha vyeo wafanyakazi watumishi 198,215 ambao kupanda vyeo kule kumeendana na kupanda kwa mishahara yao, na serikali ilitumia bilioni 41. Tulifanya ubadilishwaji wa kada au miundo ya utumishi. Watumishi 21,204 walifaidika kwenye hilo, na serikali hapo ililipa bilioni 4.3. Malimbikizo areas ambazo tumezilipa kwa watumishi 75,000 na watumishi 7, shilingi bilioni 124.3 zilitumika. Lakini vile vile tulitoa ajira mpya ambazo serikali ilibidi kutumia shilingi bilioni 1 na milioni 100. Kwa hiyo ukifanya mahesabu ya fedha zote hizo, zote zilibaki kwenu wafanyakazi. Tungetangaza kiwango cha mshahara wakati ule, tukasema kima kadhaa, kisingefikia fedha hizi ambazo tumeziachia zibakie mikononi kwenu. Kwa hiyo niliposema mimi mama na ni mlezi, nilikwenda kuangalia mambo haya na ninaendelea kuyaangalia katika mwaka ujao wa fedha. Ndugu zangu wafanyakazi, limetajwa pia suala la malipo ya mafao na nauli kwa wastaafu. Ninashukuru kwamba mmetambua na kupongeza jitihada zilizofanywa na serikali ambazo mwezi Disemba mwaka jana serikali ilitenga jumla ya shilingi trilioni 2.17 kwa ajili ya kulipa deni la mafao kwa wanachama waliorithiwa kutoka uliokuwa mfuko wa pensheni kwa watumishi wa umma wa PSPF na LAPF. Aidha, kutokana na kuboresha huduma za wastaafu, ikiwa ni pamoja na kuweka mfumo wa kielektroniki ambao umeunganishwa na mfumo wa mamlaka ya vitambulisho NIDA, malipo ya mafao yameanza kufanyika ndani ya siku 60 kama ilivyoelezwa na sheria. Hii imetokana na kurahisishwa kwa uhakika wa taarifa za wanachama, uandikishaji na uwasilishaji wa michango bila kulazimika kufika katika ofisi za mifuko. Na hapa natoa rai kwa TUCTA kuendelea kushirikiana na serikali katika kutoa taarifa na elimu kwa wafanyakazi kuhusu maboresho yaliyofanywa na serikali au serikali yao sikivu. Vile vile, kwa kuwa taarifa za wafanyakazi kustaafu huwa zinajulikana na mwajiri miezi 6 kabla ya mtumishi kustaafu, ninawaagiza waajiri waandae malipo ya wastaafu wanaotarajia kabla ya tarehe ya kustaafu ya mtumishi au kabla mtumishi kuondoka ofisini, awe ameandaliwa stahiki zake zote na mafao yake yote. Lakini kubwa zaidi ni kwa waajiri kuhakikisha kwamba taarifa za watumishi wao ziko kikamilifu katika mifuko ya hifadhi ya jamii, kwa sababu kuna usumbufu mkubwa, watumishi wanastaafu wakisubiri mtandao waambie umetiliwa, hamna kitu. Wakienda ofisi za mifuko wanaambiwa taarifa hazikutimia, hawezi kurudi ofisini, ameshakuwa mstaafu, ameondoka. Kwa hiyo wanapata usumbufu, nenda rudi, panda shuka. Sasa naagiza ndani ya kipindi cha miezi 6 ambacho mtumishi anatoa taarifa kwamba ikifika tarehe kadhaa natakiwa kustaafu, maafisa rasilimali watu waanze kushughulikia haki na stahili za mfanyakazi huyu. Hali kadhalika mifuko nayo ifanye uhakiki wa malipo ya wastaafu ndani ya miezi 6, ili mstaafu anapomaliza, anapofikiwa na tarehe ya kuondoka, malipo yake, mafao yake yawe yako tayari, badala ya kumzungusha nenda huku, fuatilia haki zako kule, nenda rudi zikatike, wafanyakazi au wastaafu wapate haki zao haraka. Sambamba na swala la malipo ya mafao, limekuwa pia swala la kupanga kikokotoo kitakachotoa faraja kwa wastaafu. Nashukuru Katibu Mkuu TUCTA umekwenda mpaka kutaja kiwango. Tulikuwa kwa muda mrefu tunavutana Kutoka 25 kwenda 50. Lakini leo TUCTA wamesema tukutane katikati. Sasa serikali tutakwenda kukaa katika utatu wetu au sisi na TUCTA kuangalia jinsi tutakavyoweza kufanya, lakini wazo mlilokuja nalo sio baya. Ombi langu kwenu TUCTA, mtoe ushirikiano wa kutosha katika jambo hili ili kwa mwaka huu tuweze kulimaliza, kikokotoo kifanikiwe na maslahi ya watumishi yaweze kupatikana kwa kiwango. Kawaida maslahi huwa hayaridhishi siku zote, mshahara huwa hautoshi siku zote, mafao huwa hayatoshi siku zote, lakini angalau yaridhishe. Mtumishi akitoka awe ameridhika na kile anachopewa. Kwa hiyo tulifanyieni kazi pamoja ili tulimalize hili. Waheshimiwa viongozi na ndugu wafanyakazi, natambua pia kuna changamoto za utoaji huduma kupitia Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Na ili kutatua changamoto hizo, serikali imeendelea kuboresha kitita cha mafao ya huduma za afya ambacho hutolewa kwa kuzingatia miongozo ya tiba na orodha ya tiba ya dawa muhimu pamoja na miongozo mingine inayotolewa na Wizara ya Afya. Vile vile serikali imepokea mapendekezo ya kuongeza umri, hili nimeshalisema, umri wa watoto, ambalo tumeshalifanyia kazi na wafanyakazi wameanza kufaidika nalo. Lakini hili la awali la kuongeza huduma ndani ya bima ya afya tutakwenda kulifanyia kazi, tuone jinsi tutakavyoweza kuliamua. Aidha, natambua pia changamoto ya wastaafu kukosa huduma kutokana na kuchangia mfuko wa bima ya afya katika kipindi cha chini ya miaka 10. Ili kuishughulikia changamoto hii, serikali ipo katika hatua za mwisho kufanya tathmini ya uhai na uendelevu wa mfuko kwa kipindi kinachoishia tarehe 30 Juni 2021, ambapo pamoja na mambo mengine ushauri utatolewa kwa serikali kuhusu namna bora ya kugharamia kundi hili la wastaafu bila kuathiri ustawi na uendelevu wa mifuko yenyewe. Ndugu wafanyakazi, hatua nyingine zilizochukua ili kutatua changamoto ya ucheleweshaji wa makato ya wafanyakazi katika mifuko ya bima ya afya ni kwamba kuanzia tarehe 1 Julai mwaka uliopita 2021, serikali ilianzisha mfumo wa kupeleka makato moja kwa moja kutoka hazina kwenda kwenye mifuko bila kupitia kwa waajiri. Hatua hii imepunguza malalamiko ya wafanyakazi kuhusu kutokupeleka au kutokupata huduma kwa wakati. Aidha, kwa waajiri wanaochelewesha kuwasilisha michango ya wafanyakazi kwenye mifuko, umewekwa utaratibu wa kusubiri kupata michango kutoka kwa waajiri kwa kipindi cha mwezi mmoja kama grace period kabla ya kuchukua hatua stahiki za kuhakikisha waajiri wote wanatimiza wajibu wao kwa mujibu wa sheria. Ndugu wafanyakazi, kumekuwa na malalamiko kuhusu vitendo vya unyanyasaji na udhalilishaji katika baadhi ya sehemu za kazi, na mara nyingi vitendo hivi vimekuwa vikifanywa na baadhi ya waajiri pamoja na viongozi wa umma kinyume na sheria, kanuni, taratibu na miongozo ya utumishi wa umma. Aidha, sheria ya tawala za mikoa namba 19 ya mwaka 1997 imewapa mamlaka mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya kumweka mahabusu mtumishi wa umma aliyefanya kosa ambalo linahatarisha usalama wa watu wengine au usalama wake binafsi kwa masaa 48. Lakini nataka niseme kwamba nikubaliane na malalamiko ya TUCTA, kifungu hiki cha sheria kinatumika vibaya. Baadhi ya maeneo mfanyakazi atakaposimama na kuthubutu kusema ukweli, basi anakumbana na kifungu hiki cha sheria. Niwaombe wote waliopewa mamlaka ya kukitumia kifungu hiki wakitumie kama kifungu kilivyowekwa. Lakini kuhusu unyanyasaji sehemu za kazi, maeneo mengine, kwenye sekta binafsi, lakini hata katika mashirika ya umma, hilo nalo nimeagiza wizara na kamisheni ya kazi wafuatilie kwa karibu sana vitendo hivi na wachukue hatua zinazostahiki. Ndugu wafanyakazi wenzangu, mtakumbuka wakati wa sherehe za Mei Mosi mwaka jana jijini Mwanza, Nilitoa maelezo au maelekezo kuhusu taasisi 40 ambazo zilikuwa hazijaunda mabaraza ya wafanyakazi kufanya hivyo kwa mujibu wa sheria. Nimearifiwa kuwa hadi kufikia Mei mwaka huu jumla ya taasisi 27 kati ya 40 zimeshaunda mabaraza ya wafanyakazi. Na hapa nataka nisisitize, kuunda baraza ni jambo moja, lakini kuwapa haki mabaraza kufanya mikutano yao ni jambo la pili. Naomba nisisitize sana wakuu wa sehemu za kazi waachie mabaraza yafanye mikutano yao kwa mujibu wa sheria, kwa sababu mabaraza ndiyo majukwaa ambapo wafanyakazi wanaweza kusema yale yote yanayowasibu. Ninafahamu pia kwa sheria haiwalazimishi waajiri na wafanyakazi katika sekta binafsi kuunda mabaraza ya wafanyakazi. Hata hivyo, naendelea kuisihi sekta binafsi kuwaruhusu wafanye mabaraza yao ya kazi, kwa sababu kupitia mabaraza haya ndiyo watazielewa changamoto zinazowasibu wafanyakazi wao na kuweza kuzichukulia hatua na kuepukana na kadhia ya kuja kupambana na kamisheni ya kazi au wizara inayoshughulikia mambo ya kazi. Ndugu wafanyakazi, naomba sasa mniruhusu nizungumzie kidogo swala la watumishi wa umma wa darasa la 7 au wale walioondoshwa kwa vyeti feki. Serikali kupitia Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma ilichukua hatua kadhaa katika nyakati mbalimbali kuwarudisha watumishi wa darasa la 7, wale ambao labda waliondoshwa kwa makosa, lakini wale ambao baada ya kutoka wameenda kujiendeleza na wamepata sifa zinazotakiwa wamerudishwa makazini kwa mamia. Lakini nimepokea malalamiko ya TUCTA kuhusu darasa la 7 ambao wameondoshwa pamoja na mkumbo ule wa vyeti feki. Baada ya kikao changu na TUCTA na mawaziri wanaohusika, tulikaa tena kikao cha serikali peke yetu na tumewaza kuja na mambo yafuatayo, kwamba wale wote waliofukuzwa, waliohuisha fanya kazi kwa muda mrefu lakini wakafukuzwa kwa ajili ya vyeti feki na kwamba hawakupata chochote cha kuondoka nacho, nimewaagiza wizara pamoja na Wizara ya Fedha waangalie ni kiasi gani wafanyakazi wale walikatwa kwenye jasho la mishahara yao, kile walichochangia kwenye mifuko, kwenye jasho la mishahara yao, waangalie ni kiasi gani na waweze kulipwa jasho walilolitoa. Ni kile walichokatwa ndani ya mishahara yao 5%, kuacha ile 10% ya mwajiri. Lakini vile vile niliwaambia waangalie watumishi wote waliofanya kazi kwa muda mrefu na wakabakisha mwaka mmoja au miwili kustaafu, na wenyewe wawaangalie ni kiasi gani kitatugharimu kama tutawapa mafao yao baada ya utumishi wao wa muda mrefu. Kwa hiyo hayo tunayafanyia kazi serikalini na tutayatolea maamuzi baada ya kuona ni gharama kiasi gani serikali itaingia. Ndugu zangu wafanyakazi wenzangu, lipo pia suala la makato ya mikopo ya elimu ya juu ambalo kama nilivyoeleza mwaka jana kwenye sherehe ile 6% tumeitoa, lakini kulikuwa kuna jengine kwamba waliokopa walikopa kwa sheria mbili tofauti, moja inakata 8%, nyingine inakata 15%, na wakaomba kwamba wale wa 8% waendelee na mkataba wao, lakini hili serikali nataka niwaambie hapa tumelikataa. Wote watakatwa kwa 15%. Ndugu zangu wafanyakazi wenzangu, naomba sasa mniruhusu nijielekeze kwenye masuala mbalimbali yahusuyo hali ya ajira nchini. Kwanza, kwa kutambua umuhimu wa kuimarisha usimamizi wa ajira za wageni nchini, serikali ilitunga sheria ya kuratibu ajira za wageni namba 1 ya mwaka 2015.
Kwa mujibu wa sheria hii, vibali vya kazi kwa wageni hutolewa kwa kuzingatia sifa za kielimu, ujuzi na uzoefu wa kazi. Aidha, sheria hii inawataka waajiri kuandaa na kutekeleza mpango wa kurithisha ujuzi kwa wazawa. Vile vile, ili kulinda ajira kwa wazawa, sheria hii au sheria husika inawataka waajiri kuwa na uwiano wa 1 kwa 10 kwa wafanyakazi wageni na wazawa. Nataka niwahakikishie kuwa pamoja na kuvutia uwekezaji na uhawilishaji maarifa na ujuzi kutoka nje ya nchi, serikali itaendelea kuhakikisha wageni wanapata vibali vya kazi au wanaopata vibali vya kazi ni wale tu wanaostahili kwa mujibu wa sheria. Lakini katika kikao changu na TUCTA juzi, waliniambia bado kuna wafanyakazi ambao kisheria hawastahiki kuwepo, lakini bado wapo nchini, na nimeitaka wizara na kamisheni ya kazi walifanyie kazi kwa haraka na waje kunambia hali halisi ilivyo. Imetajwa pia changamoto ya wakala binafsi wa huduma za ajira katika kikao chetu kukiuka sheria za kazi. Serikali inatambua uwepo wa changamoto hii ambapo imeshaanza kuzifanyia marekebisho sheria na kanuni zinazosimamia uendelezaji au uendeshaji wa wakala binafsi wa huduma za ajira ili kuhakikisha wanabaki na jukumu lao la msingi ambalo ni kuunganisha watafutaji kazi na waajiri. Kinachotokea sasa hivi ni kwamba mtu anajiita ni wakala wa ajira, lakini kinachotokea yeye ndiye mwajiri. Anapeleka wafanyakazi kwenye shirika au taasisi, mshahara analipwa yeye na yeye ndiyo analipa wafanyakazi aliowapeleka. Hili halikubaliki kwa sheria yoyote, kwa vigezo vyovyote, hili halikubaliki. Wakala wa ajira abakie kuwa wakala wa ajira na mwajiri ajulikane kwamba yeye ndiyo mwajiri. Ndugu wafanyakazi, serikali inatambua tatizo la kukinzana kwa sheria za kazi ambako kunasababisha migongano iliyosemwa hapa, hasa kwenye sekta ya utalii inayowahusu lile kundi tunaloliita jeshi usu. Kuhusu hili niliwataka TUCTA na serikali wakae waangalie sheria zinavyosema na wakubaliane ipasavyo. Aidha, kuhusu ufungaji wa mikataba ya hali bora, motisha za wafanyakazi na masuala mengine, hakuna budi kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na miongozo inayotumika katika utumishi wa umma. Taasisi za umma zinapaswa kuwasilisha mikataba hiyo Ofisi ya Rais. Samahani. Sauti ikigoma lile mnalolisubiri sitalisema. Wafanyakazi oye! Wafanyakazi oye! Nawashukuru mmenipa muda wa koo yangu kupumzika kidogo. Ndugu wafanyakazi, nafahamu kuwa marekebisho ya muundo wa utumishi pia yaliyofanywa na serikali yameongeza muda wa mtumishi kukaa kwenye cheo kimoja kabla ya kupanda, sambamba na kuongezeka kwa vyeo chini ya kada husika. Niwahakikishie kuwa marekebisho haya ni ya msingi, kwani yataondoa tatizo la watumishi kupanda vyeo bila kuwa na uzoefu wa kutosha, pamoja na kuimarisha dhana ya ukuu kazini, yani seniority. Kwa hiyo marekebisho tuliyofanya muundo wa utumishi ni kuhakikisha wafanyakazi Wanaiva kabla kupandishwa kwenda cheo chengine. Ndugu wafanyakazi, tangu tupate uhuru, nchi yetu imeridhia jumla ya mikataba ipatayo 38. Hata hivyo, kati ya mwaka 2017 na 19 serikali ilijiondoa katika mikataba mitano ambayo haikuwa inaendana na hali yetu Tanzania. Kati ya hiyo 38, baada ya kuona kwamba haina tija, hivyo imebaki mikataba 33, ambapo mikataba minane ni ya msingi na maalumu kwa nchi wanachama kuipa kipaumbele katika utekelezaji wake. Yaani hii minane ni core conventions kwa kuwa inagusa haki za binadamu za msingi. Hata hivyo, mkataba namba 189 unaohusu wafanyakazi wa majumbani na mkataba namba 190 unaohusu ukatili na unyanyasaji pamoja na mkataba namba 155 unaohusu usalama na afya sehemu za kazi ipo katika ngazi mbalimbali za maamuzi kwa lengo la kuona uwezekano wa kuiridhia. Na hapa napenda niwakumbushe kuwa katika kuridhia mikataba ya kimataifa lazima tuzingatie vigezo kadhaa, ikiwemo umuhimu wa mkataba kwa nchi yetu, lakini mila na desturi zetu pamoja na utayari katika utekelezaji wa mikataba husika. Kwa mfano, katika mkataba wa haki za wafanyakazi wa majumbani kuna kipengee kinasema mfanyakazi wa nyumbani apewe haki zote na pamoja na haki za faragha. Mkataba unasema wafanyakazi wako wa nyumbani umtengee chumba na kama ana mwenziwe basi wahamie hapo. Mikataba oye! Sasa ndugu zangu, sielewi kama hizi vurugu au sauti zilizotoka ni za kukubaliana na hiki kifungu au za kukataa hiki kifungu. Lakini kwa mila na desturi zetu na tulivyozoea Watanzania, kifungu hiki hakitekelezeki. Sasa kuna vifungu vya aina hiyo ndani ya hiyo mikataba tunayopigiwa kelele Tanzania hatujairidhia. Kwa tunaendelea kuangalia vifungu kwa vifungu, tuone vile vitakavyokuwa havitufai na tuandike mikataba ilikotoka kuomba kwamba mikataba hii kwenye vifungu hivi Tanzania tunaona haiko sawa na sisi. Kwa hiyo hatukatai kuridhia mikataba ya kimataifa hasa ya Shirika la Kazi Duniani, lakini mikataba iendane mila na desturi na hali yetu ya Tanzania. Ndugu zangu wafanyakazi, wakati nikielekea kuhitimisha, napenda nisisitize maswali kadhaa ya ujumla. Kwanza, limejitokeza tatizo la baadhi ya wafanyabiashara kupandisha bei za bidhaa kiholela, kinyume na uhalisia wa mazingira yetu na kuongeza ugumu wa maisha kwa wananchi. Nafahamu kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu alishalitolea maelekezo suala hili, lakini nami nimewiwa kulisisitiza, kuwasisitiza wafanyabiashara tuache visingizio, twende kwenye uhalisia. La pili, lipo suala la ndugu zetu wa machinga na bodaboda ambalo nilishalitolea maelekezo kwamba wawekewe utaratibu na sio kuwazuia kufanya shughuli zao. Wawekewe utaratibu waweze kufanya shughuli zao za kujiingizia kipato. Nimeshaletewa malalamiko kutoka baadhi ya maeneo na ninafanyia kazi. Nataka viongozi mtumie busara zaidi na sio mabavu.
katika kushughulikia kero za wananchi. Lakini shughuli hizi inapendeza zaidi zikifanyika mchana kuliko kuvizia usiku na kwenda kuvuruga na kuanza kuwaondoa mahali walipo. Kwa hiyo niombe sana viongozi, hasa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, twendeni na maelekezo niliyoyatoa. La tatu, kumeanza kujitokeza vitendo vya kihalifu vinavyotishia usalama wa wananchi pamoja na mali zao. Kuna vijana wanajiita panyarodi, nadhani ni kundi linakufa linarudi, linakufa linarudi, au panyabuku, wanavamia, kujeruhi na kupora. Na waonya waache mara moja, waache mara moja unyama huo, kwa sababu wanapohatarisha maisha ya wananchi, wanapohatarisha usalama na mali za raia, wanajihatarishia maisha yao pia. Wanawaonya waache mara moja. Na kabla kuhitimisha, yapo malalamiko ya vyama 19 vya wafanyakazi wa sekta binafsi vinavyodai kutengwa na TUCTA na kwamba havishirikishwi kikamilifu katika sherehe za Mei Mosi. Kwa naomba TUCTA na waagiza liangalieni hilo nalo. Kila chama cha wafanyakazi waangalie jinsi wanavyoweza kushiriki katika umoja huo wa wafanyakazi wa Watanzania. Mwisho niwakumbushe, na nafurahi kwamba vikundi kadhaa vilivyopita pale wamekumbusha kwamba tarehe 23 Agosti mwaka huu kutakuwa na zoezi la kuhesabiana, zoezi la sensa. Niwakumbushe kila mmoja wetu ajitokeze. Mwisho kabisa, niseme nisiseme? Aya, ulezi wa mama unaendelea. Yale tuliyoyafanya mwaka huu, mambo mbalimbali, kupunguza kodi, kuona hiki, kuona hiki, tutaendelea kuyafanya. Lakini pamoja na hayo, lile jambo letu lipo. Ndugu zangu, jambo letu lipo si kwa kiwango kilichosemwa na TUCTA, kwa sababu mnajua hali ya uchumi ya nchi yetu na hali ya uchumi wa dunia. Hali si nzuri sana. Uchumi wetu ulishuka chini mno. Tumejitahidi sana, na kwa sababu nilishatoa ahadi mwaka jana, kwa hiyo nimeagiza jambo liwepo. Mahesabu yanaendelea, tutajua lipo kwa kiasi gani, lakini jambo lipo. Baada ya kusema hayo, lakini ndugu zangu, niseme jambo moja. Wakati mnapita na mabango hapa ya maandamano, nilikuwa naangalia bango linalosema tutafanya kazi kufa kupona uchumi ukue. Sijaona hata moja. Lakini katibu mkuu wa TUCTA wakati anatetea viwango vya mishahara anasema tulifanya utafiti mara mbili, viwango vya chini ni hivi. Lakini hakufanya utafiti wa tija inayochangiwa na wafanyakazi ndani ya uchumi. Kwa sababu hiyo ndio ingekuwa msingi wa majadiliano baina ya serikali na vyama vya wafanyakazi, kwamba kwa mwaka huu wafanyakazi wamechangia tija kiasi hiki. Kwa hiyo huo ndio msingi wa majadiliano. Utafiti huo hawajafanya, lakini wakati ukifika wanadai tu, wanadai, wanadai. Naomba fanyeni utafiti wa aina hiyo pia. Lakini hayo nayoyasema hayaondoi jambo letu, jambo letu lipo. Baada ya kusema hayo, niwatakie utekelezaji mwema wa majukumu yenu katika sehemu zenu za kazi, na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Solidarity. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante, naomba tupige makofi mengi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Wafanyakazi oye! Tanzania oye! Dodoma oye! Haya, tukta bendi Msondo Ngoma, tujiandae kwa ajili ya kumsindikiza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba wananchi tuwe watulivu, tuwe watulivu katika maeneo yetu ili tuweze kuruhusu Mheshimiwa Rais wetu aweze kuondoka katika hali ya utulivu, amani pamoja na usalama. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mpaka hapa ndio tumefikia mwisho wa sherehe zetu za maadhimisho ya siku ya wafanyakazi duniani maarufu kama May Day. Na sasa tunakuomba uweze kuteremka